Leo tunaangazia authorities ama ruhusa ambazo unahitaji kabla upate title deed. So kwa Kenya wanga tuna two tenure system. Kuna ya freehold na ya leasehold. Shamba most za freehold ziko under absolute ownership na huwa tunakuta most of them, lakini si zote, ziko under agriculture use. So hizi shamba ukikuta zika kwa agriculture use, hii ni shamba yenye unaambiangwa shamba ni yako, lakini ukitaka kugawa lazima uombe ruhusa. Sasa ile ruhusa ya land control board ya shamba ambaye ya agriculture use, unaombanga ruhusa either ukatakate shamba yako, hiyo ni subdivision, ama utransfer jina, ubadilishe jina yako, uzie shamba yako mwingine. Sasa ile ruhusa unapeangwa ni hiyo consent ya transfer kutoka Land Control Board. Sasa tuongee kuhusu hizi free leasehold. Leasehold hizi type of tenure system, for you to get authority ili upate title deed. Hizi ni shamba ambazo ziko Nairobi County, Kilimani, Kileleshwa, Kamulu huko, shamba zenye ziko high end ama ziko Karen ama Ngong. Ama so hizo shamba unakutanga you need to do three authorities. Unahitaji approval ya PULPA 2. Hii unapeangwa na County Executive Committee. Alafu ya pili yenye unahitaji ni letter of no objection from the land admin. Hiyo ni kitu unahitaji. Then again unahitaji approval letter kutoka the district surveyor, ili sasa na ile bado ya license surveyor uende uweze kupata title deed. So civic education is very important na lazima we keep informing you. Majina ni Njogu Surveyor. Hii ni civic education class. Back hapo kuna code ambayo nitatuma, tunakuomba univutie, only spend 25 shillings na uvotie Njogu to be the most trusted land surveyor kwa Excellent Gala Award yenye it is coming up 31st March, May hii mwezi. Thank you.